Kama Paulo aliposema kwa Wakorinto, akawaambia Wakorinto kwamba nasikia siku hizi kwenu kuna uzinzi. Tena sio uzinzi wa kawaida unaojulikana kwenye mataifa, bali uzinzi wenu nyie, mtu analala na mke wa baba yake. Na tunajua kwamba kibiblia moja ya makanisa ambayo yaliwahi kuwa na karama za kiroho zote tunazozijua ni kanisa la Korinto. Tunaona Paulo alikuwa mkali sana. Kanisa la Wagalatia lilikuwa lina karama, lakini walikuwa sio kwa wingi kama kanisa la Korinto. Shida ya kanisa la Wagalatia lilikuwa ni watu ambao ni bendera, yani ni Wakristo ambao ni bendera. Leo wanamwamini Kristo, kesho ikija habari nyingine ya Mungu mwingine wanaamini, kwa wakawa wanaenda hivi. Paulo ndio maana akamwambia, enyi Wagalatia msio na akili, udhihirisho wa Kristo Yesu ulikuwa ndani yenu, mbele yenu na kuona ishara zake. Au kama mnaigeukia imani nyingine haraka hivi? Kwa hiyo hawa shida yao haijakuwa mambo mengi ya kidunia. Shida yao ilikuwa ni kwamba wako rohoni, lakini walikuwa ni bendera, hawana msingi mzuri. Yes. Lakini wa Korinto walikuwa wanaingia kanisani wanaomba, wanatabiri, na wakitoka kanisani kutabiri wanaenda kuzini. Wakitoka kanisani kutabiri wanasengenyana kanisani, wanatukanana, wanafanya vituko vyote duniani, na wengine walikuwa wanapigana hata kanisani, lakini wananena. Wakorinto, they speak in tongues, they can even prophesy. Sio wachungaji wa Kikorinto. Kila mshirika wa kanisa la Wakorinto walikuwa wanatabiri. Takeni sana karama za rohoni, zaidi sana kuhutubu, kutabiri. You see?